Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafwa wal intifa'a wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Tuko faslu ambayo tunaimalizia ilikuwa ni faslu jinayati, Kitabu jinayati nafikiri sawa. Kwa hiyo tukaingilia sharti za kupasa kisasi nafikiri, Akazitaja sharti zile, tukabakisha sharti moja ya mwisho ambayo ni sharti ya nne, si ndivyo? Warabiu, na sharti ya nne, an yakuna almaqtul, ni kuwa yule aliyeuliwa aliyeuawa, ankasu, ni mpungufu, minalkatil, kuliko aliyemuua, ni mpungufu bifu kufurin au riqi, kwa ukafiri au kwa utumwa. Twaelewana? Yule aliyouliwa ndio ambaye ima Muislamu kaua kafiri au huru kamuua muungwana. Twaelewana? Kwa hiyo ni wazi huyo aliouliwa yuko chini kidaraja na huyo alomuua. Arabiu ya nne, ala kuna almaktul, ni kutokuwa yule mwenye kuuliwa, ankas, ni mpungufu, minal makatil, kuliko mwenye kuua, bikufuri, ni mpungufu kwa ukafiri, au riqin, au kwa utumwa. Fala yuktalu muslimun bikafirin, hawezi kuuliwa kwa kisasi muislamu eti kwa sababu kamuua kafiri. Hakuna. Haribiyan kana na au dhimiyan au muahada, alikuwa ni kafiri haribii, alikuwa ni kafiri muahad, alikuwa ni kafiri dhimiyi, wote twaelewana. Lakini nafikiri haribia mnamjua, ni yule mwenye kuupiga vita Uislamu. Dhimia ni yule ambaye aishi katika dhima ya Kiislamu lakini ni kafiri. Muahad ni yule ambaye azoeshwa zoezwa au apatilizwa patilizwa, Wala yuktaru nini huru, wala hatouliwa huru mtu muungwana, biraqikin, kwa kumuua mtumwa. Mtu muungwana sahihi safi amemuua mtumwa, basi mtumwa ni mali tu, sio kuifanisha na mtu. Walau kana almaktulu ankasu min alkatili, lawa alikuwa mwenye kuuliwa ni mpungufu kuliko aliyemuua, sawa, bikibarin, kwa uzee, au sigharin, au kwa udogo, au tulin, au kwa urefu mno, au kiswarin, au fupi, mathalan, kwa mfano, fala ibrata bidhalika, hapana mazingatio kwa hayo. Sio kwamba yule alomuua ni babu, lakini yule alomuua ni mfupi sana, lakini hivyo havina maana. Umeelewa? Tutaangalia Uislamu ama utumwa, Wala ukabila usije ukauingiza. Mimi ni Mdigo, mmemuua Mzigua ni sawa. Hakuna hivyo. Twaelewana? Lakini sije ukaleta ubaguzi hapo wa ukabila. Kila kabila ni bora. Inna akramakum indallahi atqakum. Basi mbora wenu anayeshinda watu ni mchaji Mungu. Hakuna cha Udigo, hakuna cha Uhindi wala Uzungu. Umeelewa? Na huo Mwarabu ni bora kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha itokozungumzwa peponi. Mtume Muhammad ni Arabiyu. Hapana budi Waarabu watushinde, ni bora. Waarabu tu, sio Wahindi kwa sababu wala popo. Hakuna cha ubora wote. Na wewe tengeneza zako ule popo. Watuktalu ljamaatu bilwahidi, tumeelewana wazee? Itauliwa kundi la watu biwahidi, kwa kumuua mtu mmoja. Nyinyi nyote mmepatana hapa darasani, mkitoka hapa Mnigeukie na mapanga mniuage. Umeelewa? Si kwamba mimi mtu mmoja ndio sina maana tena, mtauliwa na nyinyi nyote, si mmenuaga. Watuktalul jamaatu, na watauliwa jamaa, kundi la watu, bilwahidi, kwa kumuua mtu mmoja. Inkafaahum, wakipatana. Inkafaahum, wakipatana au wakiafikiana. Sio kwamba ni kundi lakini halikupatana, tutamtafuta aliyeua. Umeelewa? Na siku zote hata hiyo kundi la watu enda ile ile adadi mutawatiri. Umeelewa? Kwenye istilahi za hadithi kuna kitu inaitwa adadi nini, inaitwa, kuna hadithi mutawatiri, kuna hadithi ahad na hadithi mutawatiri. Hadithi zote ukichora jedwali la istilahi mustalahu la hadithi, jedwali linakaa katika sehemu mbili, huku mutawatiri, huku ahadi. Sasa hadithi zote zitateremka kutoka kwenye ahadi. Hii ndio ina makundi mengi ya hadithi swahihi, mele nzuri, mashuhuri, sijui azizi, zote ziko huko. Lakini hadithi mutawatir inaza hadithi hii moja, hadithi gharibu inabaki hapo hapo. Umeelewa? Hakuna hadithi itakayofanana na hadithi gharibu hata siku moja. Umeelewa? Hadithi mutawatir ni ile hadithi ambayo imepokelewa na kundi la watu. Umeelewa? Sasa ndo kama humu pia, umeelewa? Kitu chochote kinachofanywa na kundi la watu, kundi la watu tuanza watatu kwenda juu. Huo mutawatir unaanza watatu kwenda juu, sio wawili. Wawili ni bado haijakuwa ni jamu, ni muthana. Tukija kwenye nahau ile ile inasaidia. Umeelewa? Kwa hiyo tuktaul jamaa, litauliwa kundi la watu bilwahidi, kwa kumua mtu mmoja. Hiyo jamaa wanaanza ngapi? Watatu, ndio adadu mutawatiri, eh? Inkafahu, wakipatana. Na mara nyingi kundi la watu kama halikupatana jambo, kutatoka mbea tu hapo, ataitoa habari ya kweli tu. Umeelewa? Ndio maana ukaambiwa maana ya nguvu ya habari au adadi mutawatir ni hiyo. Hawawezi kupatana watu watatu, wanne, watano, sita, kwamba leo ni Ijumaa saa hizi, Alhamisi baada ya asri, usema leo ni Ijumaa, na hakika kuna mmoja atakukonyeza tu. Umeelewa? Atatoka mmoja tu. Lakini wawili shekhe, waweza kupatana, mtu na mke wakiangaliana, wakomaa shekhe, leo Jumatano, leo Alhamisi, Jumatano, Jumatano tupe mzigo tuenze tu Jumatano, wanaweza kupatana. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ya nguvu ya jamaa, tunakwenda sasa. Inkafa, wakipatana, wakiafikiana, wakana fi'lu kulli wahidin minhum, ikawa ni kitendo cha kila mmoja katika wao kumpiga huyu mtu, kumuaga. Sawa. Lau infarada, lau apwekeka huyo mmoja, kana katili, angekuwa ni muuaji peke yake. Maana kama ni panga, kila mmoja kapiga saizi ile ile, afanana vile vile, umeelewa? Basi wote wameua. Umeelewa? Lakini inkafa wakipatana, wakiafikiana, wakana ikawa fi'lu kulli wahidi, kikawa kitendo cha kila mtu mmoja, minuhu, miongoni mwao, lau infarada, lau apwekeka peke yake kile kitendo na kitendo chake, kana katila, awe ni mwenye kuua. Umeelewa? Lakini aha. Thumma ashara almusannifu, kisha akaashiria musannifu likaidati, kuelezea kaida, bikaulihi wa kullu shaghaswaini, na kila watu wawili, jara alqisasu bainahuma, kinapita kisasi kati yao, fi nafsi, katika kuiua nafsi, basi yajiri bainahuma, kitapita kisasi pia kati yao, fil atrafi, katika viungo. Sio lazima kuuana tu, kuna viungo pia vikikatwa hivyo kisasi kipo. Sawa. Wa kullu shakhsaini, na kila watu wawili, jaral qisasu bainahuma, ambao kimepita kisasi kati yao, fi nafsi, katika kuiua nafsi, yajiri bainahuma, kitapita tena kisasi kati yao, fil atrafi, katika nini? Viungo. Sawa. Alati, kiungo ambacho Litilka nafsi, ni ya hiyo nafsi, huo mkono wa nafsi hiyo, mwanaelewa. Fakama yushtaratu fil katili, kama inavyoshartiwa katika mwenye kuua, kaunuhu, kuwa yule mwenye kuua ni mukallafa, sawa. Kama yushtaratu, kama kunavyoshartiwa fil katili, kwa shartiwa nini? Kaunuhu mukallafa, kuwa ni mwenye kukalifiwa, ni balehe. Basi yushtaratu fil qati, pia kutasharitizwa kwa huyu ambaye amekata kiungo, sawa jamani, Fil qati litarafi, kwa kukata kiungo pia kaunuhu nini? Mukallafa. Yushtaratu kaunuhu mukallafa, naye pia kutasharitizwa we nini? Ni mwenye kukalifiwa na sheria. Mwanaelewa? Lakini japokuwa kuna sheria ya kukata viungo, viungo vinavyolipwa ni vile vilivyokatwa kwenye mifsali hapa, umkate mtu hapa utalipa, umeelewa? Lakini umemkata nje ya kiungio hakuna kulipa. Umemkata mtu hapa utalipa, umeelewa? Lakini nje ya kiungio huko ni kuvunja, sio kukata. Si mmenielewa? Lakini atasema kuna nafikiri kile ilivyo. Tunakwenda iko wapi? Wahinaidhi ndio fama la yuqtal, yule ambaye hauliwi, bishaghasin, kwa kumuua mtu, basi la yuqtau bitarafihi, hatokatwa naye kwa kiungo cha huyo mtu. Mmenelewa? Lakini wahinaidhi, na wakati huo, fama la yuqtalu, yule ambaye hauliwi, halipizwi kisasi, bishaghasin, kwa kumuua mtu, pia la yuqtau, hakatwi kiungo chake yeye kulipwa, bitarafihi, umeelewa? Hakatwi kwa kiungo cha nani? Yule mtu ambaye angelimuua asinge nini, asingelipizwa kisasi cha kuuliwa, umeelewa? Basi na kiungo chake akikikata pia nacho hakatwi. Umeelewa? Maneno kidogo yamekaa, yameletwa kifundifundi kidogo ha? Wahinaidhi, na wakati huo, famala yuqtalu, yule ambaye hatauliwa, bishaghasin, kwa kumuua mtu, basi la yuqtau, mtu huyu hakatwi kiungo, bitwarafihi, kwa kukikata kiungo cha nani? Yule mtu. Mmenelewa? Lakini eh? Washaraitu wujubi lqisas, na sharti za kupasa kisasi, fil atrafi, katika viungo, baada sharaiti lmadhkura, baada ya sharti tulizozitaja za kisasi, fi kiswasi nafsi, katika kisasi cha nafsi kunaongezeka sharti mbili za kukata nini? Kiungo, sawa. Wa sharaitu wujubi lqisasi, na sharti za kupasa kisasi, fil atrafi, katika viungo, baada sharaiti lmadhkura, baada ya sharti tulizozitaja katika kuua nafsi ya mtu mzima, fi kisasi nafsi, katika kisasi cha nafsi, ithinani, kunaongezeka nani? Sharti mbili. Ahaduma alishtiraku fil ismi lkhas, ni kushirikiana katika jina maalumu. Umemtoboa jicho, nawe tutakutoboa jicho. So yule katoboa jicho, huyo mnamvuja jino, haitakuwaje mambo haya sasa? Yule aoni, huyu hawezi kung'ata. Mbona hizi kesi ni tofauti hizi, eh? Tuelewana? Lakini aha. Asema litarafi lmakutus, ndo hapo eh? Kwa kile kiungo ambacho kimekatwa. Wabayanahu lmusannif, akaleka wazilo musannif bikauli aliyumna biliyumna, sawa. Patalipizwa kisasi mkono wa kuume kwa kuwa amekata mkono wa kuume, sawa. Antuktu aliyumna mathala, ni kukatwa mkono wa kuume kwa mfano, sawa. Min udhunin, eti kutokana na sikio havendi, au yadi au rijlin bilyumna min dhalika, wa kuume miongoni mwa hivyo hivyo, hakuna hivyo. Huo ni uonevu, hiyo ni dhulma, mwanaelewa. Lakini aliyumna bilyumna, yadi lyumna biyadi lyumna, sawa jamani. Walyusra mima dhukira, na kushoto wa kushoto katika vilivyotajwa, wa kushoto ima ni rijili, ni mguu, au ni yadi au ni udhuni, bilyusra, ukate kwa kushoto vile vile, eh? Mima dhukira, miongoni mwa ambavyo vimetajwa. Wahinaidhin, na wakati huo nao, fala tukta yumna biyusra, hautakatwa wa kuumeni kwa kulipwa nini wa kushoto.
Wala aksuhu, wala kinyume chake, hakuna hivyo. Tumeelewana mashekhe? Ehe. Wathani alla yakuna biahadi tarafaini shalalun, isipatikane, isiwepo katika moja ya viungo viwili kuna shalalun, kupooza. Mimi mmekukata mkono uliopooza, mbona wataka unilipe mkono wangu mzima? Na mkono wako ulipooza ilikuwa hapo hakuna kulipa bwana, wako ulipooza ndio maana nikaukata. Lipo tule jikoni halifanyi kazi. Simenielewa? Lakini fala tuktau yadu, haukatwi mkono au rijulun au mguu, swahihatun, ulio mzima, bishallai, kwa kulipwa nini? Ulioharibika au uliopooza eh? Wahiya lati la amala laha, ni ule ambao hauna kazi. Ama shallau, ama uliopooza, fatukutwa biswahihati, ukatwe kwa mzima, ala almashuhur, juu ya kauli mashuhuri. Simenielewa? Lakini eh? Tuendapo na kauli mashuhuri tutakata, tutalipa kwa shalla, kwa kukata nini? Swahihi. Yani umemkata mtu mkono mzima, sawa? Twaja tukuangalie tukulipe wewe, mikono yako ni mibovu imepoza. Kauli mashuhuri nasemaje? Tutakukata hivyo hivyo, huo wako mbovu, lakini kinyume cha mashuhuri ukatwi. Si umeelewa? Lakini aha, umeelewa lakini eh? Mm-hmm. Wa hiya allati la amala laha, ni ule ambao hauna kazi. Ama shallau, ama huu uliopooza huu, fatukutwa, huu unakatwa kulipwa, biswahiha, kama ulimkata mtu mkono mzima, alal mashuhuri. Ndio maana akaitaja alal mashuhuri. Hizi njia za fiqhi kuna mashuhuri, kuna swahihi, kuna nafikiri kila saa nawakumbusha eh? Maanaelewa. Lakini ila yakula adilani, ila kama watasema watu wawili waadilifu, min ahli khabara, so khibara, khabara, watu wa ujuzi. Ila an yakula adilani, ila watakaposema waadilifu wawili, min ahli lkhabara, katika watu wa ujuzi, anashallaa, kwamba mkono uliopooza, idha kutuati, utakapokatwa, la yankatiu damu, hii damu haitakatika. Kama madaktari wasema hivyo wenye ujuzi kwamba msimkate ule mkono uliopooza, akikatwa huyo damu haikatiki mpaka afa. Kwa baada ya kulipa mkono tutakuwa tumemlipa mtu mzima kafa. Sasa hapo madaktari wakituambia hivyo tutaacha hulipwi tena eh? Ila an yakuna adilan, ila an yakula adilan, ila watakaposema waadilifu wawili, min ahli alkhabara, katika watu wa ujuzi, anashallaa, kwamba mkono uliopooza ule mbovu, idha kutiat, utakapokatwa, la yankatiu damu, haitatindika damu, haitakatika damu eh? Bal tamfatihu afwahul aruq, bal tamfatihu, itafutuka itavimba, afwahul aruq, midomo ya mishipa, midomo ya mishipa itafutuka ivuje damu, basi tutamwacha, umeelewa? Bal tamfatihu, itafutuka, afwahul uruq, midomo ya mishipa. Wala tusnadu, ndiyo biljismi, ni kweli, wala hapatotegemezwa na kiwiliwili. Wala tusnadu biljismi, hapatotegemezwa na kiwiliwili eh? Mwanaelewa? Lakini naam, bil hasmi, sio jismi, biljismi, kwa kiwiliwili Sheikh, kiwiliwili hapatotegemezwa kwa kiwiliwili, tuangalie ile mishipa, hatuangalii kiwiliwili kitafanyaje eh? Washartu maadha, kuna shartiwa pamoja na hayo, anini yakna biha mustawfiha, ndiyo atoshelezeke, an yakna, sawa, an yakna biha, atoshelezeke na hayo, mustawfiha, yule mwenye kutaka nini kumlipa ile kile kisasi eh? Wala yutlabu irshan au arishan, wala watu takuwa arishan, badali au sehemu, lishalal, kwa ule mkono uliooza, aridhike tu kwamba yule wa kunilipa hawezi nilipa eh? Shimenelewa? Lakini washtatu kuna maadha, pamoja na tukio kama hili, an yakna akinainani Yule ambaye kwa atakayalipwe, biha akinaye kwayo, mustawfiha, yule mwenye kutekeleza. Wala yatlubu, asitake arishan, asitake arishan lishalal, kwa ule mkono uliopoza. Thumma ashara almusannifu likaidati, kisha akaashiria musannifu kuelezea kaida bikaulihi, wa kullu udhwin, na kila kiungo, ukhidha, kitachukuliwa, aikutuya, kitakatwa, min mafsali, yale niliyosema, kutoka kwenye nini? Kiungio, kamirfaki, kama kwenye kongo, wakuina kilimbilimbi, pale kwenye kiungio pale ndo hapo watu wanapoanza kuchukua hapo, Manaelewa? Lakini fafihi alqisas, kiungo ambacho kitakatwa sehemu hizo pana kisasi. Wa ma la mafsala lahu, ambacho hakina kiungio, la kiswasa fihi, hapana kisasi kwa kiungo hicho. Umeelewa? Kwa hiyo tumesimamia hapo, tumesema Kuna kisemu wapi?
Waalam anna shajaj, waalam anna shajaja.
Na kwangu hakuna kwenye kitabu changu. Kwani kuna maneno yamezidi? Kwangu hakuna. Wala mjua anna shajaja, kwamba jeraha, shajaja huwa anataja majeraha, mna baadhi ya nusu hakuna, umeelewa? Anna shajaja, kwamba jeraha la uso ni mpasuko wa uso, mpasuko ambao uko usoni, Au unakuwa usoni ama kichwani. Anna shajaja arrasi walwajhi, mipasuko ya kichwa na uso. Shajaja, mipasuko ya kichwa na uso, asharatu ni 10. Kuna hariswa wa kwanza, bimuhmalati, pasi na vitone. Hariswa waiyamani, ule mpasuko ambao tashukul jilda, unaupasua ngozi, tashukul jilda, unaupasua ngozi kalilan, kidogo. Alafu inakuja damia, nakuja jingine mpasuko mwingine waitwa damia, ni ule ambao tadimihi, unaitoa damu ngozi, basi ya kichwa ama ya uso, Tadimihi, unaitoa damu ima uso, ngozi ya uso ama ngozi ya kichwa, Sawa jamani. Wa baadhi'a, jingine laitwa baadhi'a katika majeraha ya usoni na kichwa, ni majeraha 10 hayo, Sawa, mwanaelewa? Lakini baadhi'a, sawa. Taqta'u lahma, huu kazi yake jeraha hili, taqta'u lahma, linakata nyama, sawa. Kazi yake, jina lake ni hiyo au sifa yake ni hiyo. Wa mutalahima, na kunyeto mutalahima tahusu fihi, ili lazama kidogo ndani. Mutalahima, lashikamana kidogo na nyama jeraha ile, Wa samhaq, jingine laitwa samhaq, tablughu aljildata allati, linafika kwenye ngozi ambayo baina lahmi wal udhmi, iko kati ya nyama na kati ya mfupa. Angalia mtu kwa kupiga jibisu lile jikubwa lile, umeelewa, kichwani, usoni, majeraha yake ni hayo, mwanaelewa? Lakini hili lafika baina lahmi wal udhmi, Sawa jamani. Wa mudhiha, ili ndio maarufu. Wa mudhiha, na jingine twa mudhiha, twiluhu aludhma, ili kazi yake ni kuweka wazi mfupa, uonekana mfupa ule mweupe, min alazmi. Tulihu aludhma, unaweka wazi mfupa min alazmi. Kisha kuna hashima, taksiru alazma, hashima linauvunja mfupa. Sawaun, sawa sawa, au dhahatuhu amla, ni mamoja, uliweka wazi mfupa au la, au kuweka wazi mfupa. Lakini hashima kazi yake ni kuvunja nini? Mfupa. Ni jeraha linalovunja nini? Mfupa. Walimu wanaelewa. Lakini kuna mwingine twa munqila, hili maana yake tankulul udhma, linaugurisha mfupa min makani ila makani akhar, kutoka mahala mpaka mahala pengine. Lakini mfupa wa kichwani na usoni, sio mfupa wa kwenye nyonga. Twazungumza majeraha ya sehemu hizi mbili, usoni na kichwani tu, si mnaelewa? Lakini aha. Wa munkila, kuna munkila tankulul udhma adhma, inaogurisha mfupa min makani ila makani akhar. Wa maamuma, kuna mwingine aitwa maamuma, huyo pia ni jeraha. Tablughu haritatal dima, linafika kwenye mchambaziko. Mchambaziko wa nini? Wa ubongo.
Almusammat, mchambaziko ambao unaitwa nini? Ummu rasi. Mchambaziko ambao unaitwa ummu rasi. Kuna vitu vimelala huku, vimechambazika huku, umeelewa? Ndio uko huo mfupa huo. Wa maamuma, maamuma ni jeraha ambalo tablughu linafika haritwa tadimahi, umeelewa? Kwenye hiyo haritwa tadimahi, mchambaziko, umeelewa, wa ubongo. Almusamatu unaoitwa ummu rasi. Wadamigha, jeraha nyingine inaitwa damigha, biaini mujama, bighaini mujama, kwa ghaini yenye kitone. Sawa jamani. Tahariku tilka alkharitwa, kazi yake jeraha hili ni kuuchoma huo mchambaziko, kuuchoma huo mchambaziko, manaelewa. Lakini watasilu, alafu lafika ila ummi rasi, linamuingilia huyo ummi rasi mwenyewe. Sasa hapo ndo mtu anakuwa tahira sasa hivi, manaelewa. Lakini jeraha hilo likaguswa hilo, huyo ummu rasi, mama wa kichwa huyo mwenyewe ndo anayemiliki kila kitu huko. Umekwisha babangu, utaadhini kabla ya dhuhuri. Twaelewana? Lakini ameandikaje? Wastathna limusannifu, amevua musanifu min hadhihi alashara, katika majeraha 10 haya, matadhamanahu, akasema maneno ambayo anakusanya yote maneno hayo. Qauluhu wala qisasa fil juruhil madhkurati illa fil mudhiha faqat, hapana kisasi katika majeraha tuliyopata ila katika mudhiha tu, la fi ghairiha min bakiyati alashara, si katika mengineyo miongoni mwa baki ya hayo majeraha mangapi? 10 yaliyobakia. Kwa maamuma kila alivyokuwa ni mkubwa afika kwenye mchambaziko wa akili hivi hana lolote. Umeelewa? Ndugu yako akipigwa panga likafika kwenye ubongo akawa tena 1 2 3, wewe shukuru, tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini mudhiha kuna kulipwa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe kupenda toa na kuzifuatia, atuue tukiwa ni watu wazuri inshallah, kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.